Imepungua kutoka 1.1 trillion bajeti ya Wizara ya Afya mpaka 0.9, almost bilioni 898, ambayo ni pungufu ya asilimia 22. Hivi kweli, are we serious? Tunawezaje kupunguza zaidi ya asilimia 20 kwenye sekta muhimu kama ya afya? Na hii ni sekta inayodili na afya za watu. Tunapunguza pesa kiasi hicho. Ningependa Mheshimiwa Waziri, wakati unakuja ku wind up, utueleze ni kwa nini umetumia criteria gani kupunguza zaidi ya asilimia 20 ya bajeti ya wizara hii. Ni kwa sababu labda changamoto zimepungua au magonjwa yamepungua au umeangalia criteria gani? Ukiangalia ukurasa wa 128, pia pesa zilizotengwa kwa ajili ya fungu 52 la Wizara ya Afya bado pia ni kidogo sana, na asilimia 67 imetengwa kutoka pesa za nje. Tuna garantii gani kwamba tutazipata hizi pesa kutoka nje kama sisi wenyewe we are not committed kutoa pesa za ndani kwa ajili ya afya za watu? Naomba nichangie kuhusu vifo vya kina mama wakati wa kujifungua, maternal mortality rate. Taarifa ya Tanzania Demographic Health Survey mwaka 2015-16 inaonyesha vifo vya wakina mama wakati wa kujifungua vimeongezeka kutoka wakina mama 432 mpaka 556 kwa vifo kwa kila uzazi vya watu 100,000. Na moja ya sababu ni kwa sababu zaidi ya nusu ya wakina mama wanajifungulia nyumbani. Lakini pia hiyo hiyo taarifa inaonyesha asilimia 46 tu ya wamama wakati wa kujifungua wanahudumiwa aidha na daktari au muuguzi au clinical officer. Sasa hii tuna zaidi ya miaka 50 ya uhuru. I think serikali ya CCM imekuwa very comfortable. Ndio maana mnacheza na afya za watu. Kweli zaidi ya asilimia 50 ya wakina mama wanaojifungua kwenye taifa hili hawapati huduma wakati wa kujifungua, na tunasema tuna nia ya dhati ya kupunguza vifo vya kina mama wakati wa kujifungua. I think we need to be serious. Mheshimiwa Ummy, wewe ni mwanamke, wewe ni mama, unajua ni jinsi gani mtu anapata shida kubeba mimba miezi 9 alafu anakuja anapoteza maisha ya mtoto wake. Nikuombe Mheshimiwa uliangalie hili swala kwa makini kama wewe mwenyewe ulivyoonyesha kwenye hotuba yako ukurasa wa 7 kwamba mnataka kutekeleza Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025, Mpango wa Maendeleo wa Kati 2020-2021, Ilani ya Chama cha Mapinduzi 2015-2016 na SDG Sustainable Development Goals 2030 ambayo tunataka iwe chini ya wakina mama 200 wanafariki wakati wa kujifungua, lakini tunaona trend inaongezeka. Sasa kama trend inaongezeka ndani ya mwaka mmoja wakina mama zaidi ya 100 wamefariki, tunafikiaje hiyo less than 200 mwaka 2020? Mwisho kabisa ni waombe wabunge wote wakina mama, zile trilioni 1.5 zilizopotea tumuombe na tumuunge mkono Mheshimiwa Rais zipatikane ili tuweze kuboresha na kujenga vituo vya afya. Mwisho naomba kuiongelea hospitali yangu ya jimbo langu, wilaya yangu ya Serengeti. Hatuna hospitali ya wilaya tangu uhuru.